Karibu kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Risala tuliyokujia kwa mara nyingine tena baada ya pumziko ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi ni Abdul Hamid Suleiman na studioni ninao mashekh wetu Sheikh Abbas Athman, Sheikh Ali Gitonga na Sheikh Hassan Athman wakitupambia mada ya siku ya leo, wakijaribu tu kuangazia je, kuna ukweli upi ndani ya sherehe za Pasaka ambazo ndugu zetu katika ubinadamu wanakuwa wakizisherehekea katika muda usiokuwa mrefu, na ni vipi tunaweza kujiepusha na mikanganyiko na masuala kama haya. Haya yote ni mashekh wetu watakuwa wakituelezea kwenye awamu ya kwanza. Sheikh Ali Gitonga amekuwa akitupambia mada kwa baadhi tu ya maandiko na baadhi tu ya masuala ambayo yanafungamana na mada ya siku ya leo. Kumbuka msikilizaji, kwa sasa nafungua nambari za simu zikiwa ni nambari 0727444454 au 0738648881. Nipigie simu moja kwa moja hewani ama tuma ujumbe wakati wowote, yani wakati wowote wewe piga simu iwapo utakuwa na swali, ili mashekh wetu waweze kukujibu. Manake tunafaidika sana pale ambapo tunawauliza mashekh wetu ili tuweze kuwa katika njia iliyokuwa sawa, njia ya haki, dini ya haki, na cha msingi zaidi tuweze kupokea risala ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam aliweza kutufikishia. Kwa sasa nampisha Sheikh wetu Sheikh Abbas Athman aweze kutujuza yale ambayo ametuandalia yanayofungamana na mada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh Abbas.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu sana. Labda umetuandalia yapi kuhusiana na mada ya siku ya leo?
Mashallah, nafikiri mada tutaendeleza hiyo yetu ya Pasaka.
Ndio.
Manake ndio msimu ambao wanasherehekea Pasaka ikiwa ni mwezi wa 4.
Ndio. Na ndio, kabla hujajulisha mada ili ni kuachie utambe kivyako, wacha nichukue simu kwa heshima tu ya watangazaji.
Na
IQRAFM, halo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee Abdi kutoka Limuru.
Mzee Abdi kweli ya Limuru.
Ndio, karibu sana.
Mashallah, mashallah. Mzee wetu, Sheikh wetu imefafanulia mzuri sana sana sana. Hawa sasa nasema wakati Pasaka Yesu umekufa na sherekea.
Ndio. Ndio.
Maandiko nasema Yesu umekula Pasaka. Naona kitu kama hata nashindwa, sijui ulisoma wapi.
Ndio. Ndio.
Ni kama iko tashushi, yani hawa wengi hao hawajui, lakini vile aliambiwa angekuja kwa Sheikh wetu Gitonga hapa, alafu aulize maswali, basi isomewe vizuri, aeleze vizuri.
Ndio.
Badala sasa naenda tu nasema Pasaka Yesu umekufa, imeonyesha msalaba. Sasa Yesu mwenyewe umekula Pasaka.
Ndio.
Na tena hii ni sio ti Afrika, Israeli, Israeli yenyewe.
Ndio.
Sasa akisema mimi ni Mwisraeli, wewe Israeli kwa mlango gani?
Ndio.
Wale wanafanya namna hii.
Naam.
Anaona sasa kitu kama hii umepotea, badala ya kufunza mzuri inapoteza watu, watu umepotea, hata hajui kitu gani, maandiko gani nasoma.
Ndio.
Kwa hivyo lengo yangu ni wale sio Waislamu akuje kwa Sheikh wetu Gitonga aulize tu, ikiwa ni lugha ya Kikuyu ama lugha ya Kiswahili ama Kiingereza, aulize tu, asomee vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu amjalie Sheikh wetu aongeze umri mzuri, pamoja somo zile tunasoma, ndio Mwenyezi Mungu atukubalie.
Amin. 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 Haya, shukran sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu amekuwa Mzee Abdi kutoka maeneo ya Limuru. Kumbuka tu nambari za simu 0727444454 au 0738648881. Unaweza kutuma ujumbe ama pia kupiga simu moja kwa moja. Naam, ulikuwa unatueleza jambo Sheikh Abbas Athman.
naam, nilikuwa nasema ndio msimu ambao watu husherehekea Pasaka sana wa mwezi wa 4.
Ndio.
Kulingana na kalenda ambayo kwamba tunafuata, ambayo ni kalenda tunaita ni solar calendar.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiria kuna taratibu ambaye baadhi ameeleza Sheikh Ali Gitonga.
Ndio.
Niliyokuwa nataka kusisitiza ni kwamba Pasaka, sijui kama Sheikh wangu alikuwa amepitia hapo, nafikiri ilikuwa nimetoka kidogo. Huwa kulingana na sheria katika Biblia ni kwamba yani tangu zamani huwa inasherekewa katika mwezi unaitwa mwezi wa Abibu.
Taja.
Alitaja mwezi wa Abibu ni mwezi wa kwanza, ndiyo ambayo inasherekewa Pasaka.
Ndio. Ndio.
Sasa tukiangalia leo inasherekewa Pasaka mwezi wa 4.
Ndio. April.
Kwa hiyo tayari inamaanisha kwamba watu tayari washakuwa brainwashed.
Ndio.
Na ikiwa wewe hautajua wakati, hautajua siku, wewe bado utapotea. Na ndio unaona kwamba wale ambao kwamba walitaka kubadilisha dini walianza polepole na nyakati. Kwa sababu zamani kulingana na sheria mwezi wa kwanza ni mwezi wa Abibu. Ikaja ikabadilishwa, mwezi wa kwanza ikaitwa mwezi wa Nisan. Imebadilishwa kalenda ambazo kwamba tuko nazo sasa, mwezi wa kwanza ni mwezi wa Januari.
Januari.
Kwa hiyo inaenda ikibadilishwa. Sasa mtu kama hajasoma historia hawezi akajua kama mwezi wa kwanza kulingana na Mungu mpangilio katika vitabu vya zamani ilikuwa ni Abibu. Na if hautajua hivyo, hautajua ndani ya mwezi wa Abibu Mungu alikuwa ameweka nini. Ndio sawa sawa tu na vile imepangwa mwezi wa 9 ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi huo ni mwezi wa kufunga. Ukiangalia katika Biblia mwezi wa 9 watu wafunge. Lakini leo ukiangalia katika kalenda yetu mwezi wa 9 inakuja Septemba. Ukiingia pale katika kalenda hiyo hakuna kitu kinachooneshwa. Kwa hiyo ile kitu ambayo kwamba nasema hawa ambao kwamba pengine wanakuja kubrainwash watu ama kupoteza watu, wanatumia pia nyakati.
Ndio.
Ndio unaona kwamba leo tunaambiwa tuko mwezi wa April, ni mwezi wa 4.
Ndio.
Hiyo mwezi wa 4 ukiangalia katika Biblia na vitabu vilivyotangulia haitaji kama ni April, inataja mambo mengine. Sasa hiyo mwezi wa 4 unaambiwa ndio usherekee Pasaka. Hiyo Pasaka ambayo unaambiwa usherekee katika mwezi wa 4, ukija kuuliza Pasaka yenyewe unasherekea mwezi wa 4 ni nini, unaambiwa ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Kwa hiyo tayari washakutoa katika mwezi wa kwanza ikasongezwa mwezi wa 4.
Ndio.
Hiyo mwezi wa 4 ikabadilishwa ile taratibu ambayo kwamba ilikuwa ni ya hakika. Kwa sababu Pasaka haikuwa kufa na kufufuka kwa Yesu.
Ndio.
Pasaka ilikuwa Mungu ameiweka ili kwamba Waisraeli walikuwa ni watumwa katika nchi ya Misri, wamekaa miaka 400.
Ndio.
Kwa hiyo wakatolewa pale, Mungu akawekea Pasaka iwe ni kumbukumbu kwao kwamba walikuwa ni watumwa katika nchi ya Misri. Kwa hiyo asili kabisa ya kusherehekea Pasaka ilikuwa ni kumbukumbu kwa wana wa Israeli, wakumbuke kwamba walikuwa watumwa katika nchi ya Misri, na ilikuwa inasherekewa katika mwezi wa kwanza. Sasa ikaja ikabadilishwa ikawekwa mwezi wa 4, alafu mwezi wa 4 tukaambiwa kwamba hiyo Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Yesu.
Aha.
Sasa leo dunia mzima ulize Marekani, wapi, Europa, popote pale ambapo kwamba kuna Wakristo, ukawauliza Pasaka isherekewa lini?
Ndio.
Mwezi wa 4. Pasaka ni nini? Ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Tayari washapotea njia. Manake time washapotea, miezi hawajui, ile kalenda ya Mungu iliyowekwa ndani ya vitabu vilivyotangulia hawajui. Kwa hiyo sheria ya Mungu hawawezi wakafuata.
Aha.
Sasa swali linakuwa hapa, tukaambiwa Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Kama Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Yesu, na Pasaka ilikuwa kabla ya Yesu, wale waliokuwa tu, yani tutawachukulia vipi?
Walikuwa wanasherehekea.
Walikuwa wanasherehekea nini? Kwa sababu mtu anafaa chini ajiulize, Pasaka iko tangu zamani, ni mwezi wa kwanza, na Mungu amesema na Waisraeli kutolewa wapi? Misri. Wewe unakuja kutuambia leo Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Sasa hapa inakuwa vipi? Unapata kwamba kuna shida mahali. Kuna moja ni Pasaka ya kweli, moja ni Pasaka ya uongo.
Ndio.
Unaona? Tunamuuliza Yesu hali ya Pasaka. Unaposoma katika Luka 2:41, hebu nisomee mwalimu, usikie hapo maneno.
Wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka
Unaona, wazee wa Yesu tabia yao walikuwa wanaenda Yerusalemu kila mwaka.
Ndio.
Every year wanaenda Jerusalem.
Jerusalem.
Kufanyaje?
wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Sikukuu ya Pasaka wanaenda pale Jerusalem. Wanaenda kufanya nini? Kuisherekea Pasaka. Wakiwa na nani? Wakiwa na Yesu. Hebu endelea na hiyo maandiko.
Na alipopata umri wake miaka 12 hivi, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Ndio.
Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari.
Ndio. Subiri. Kwa hiyo hapa anayezungumziwa ni Yesu. Yeye na wazee wake walikuwa wanaisherekea Pasaka. Swali inakuwa, wewe ukisema kwamba Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Yesu, twende kwa akili yako. Ndio kumaanisha kwamba Yesu alikuwa anasherehekea kifo chake. Kuna mtu ambaye anaweza sherehekea kifo chake?
La.
Kwa hiyo haingii akili.
Weke in advance.
In advance. Kwa hivyo haingii akili. Inakuwa kwamba hii kusema wakati wa Yesu kwamba hii ni sherehe ya kufa na kufufuka kwa Yesu haiwezekani, kwa sababu Yesu mwenyewe alisherehekea Pasaka akiwa hai tangu akiwa mtoto mpaka mtu mzima. Kwa hiyo inamaanisha kwamba leo tulioletewa mwezi wa 4 kwamba ni Pasaka ni fake. Ile Pasaka original ni Pasaka ambayo kwamba ilikuwapo tangu Mungu alipoweka wakati wa Musa, watu wakisherehekea mwezi wa kwanza ambayo wakumbuka kuwa watu walikuwa ni watumwa katika nchi ya Misri. Leo unapata ulimwengu mzima watu wanasherehekea Pasaka. Wote wanaosherehekea, ukiingia katika taratibu na sheria za Mungu, wanaofaa kusherehekea ni watumwa, ni wale ambao kwamba walikuwa ni watumwa. Sasa leo wewe ukisema kwamba wewe unasherehekea Pasaka, wewe ni mtumwa katika nchi gani?
Ndio.
Unapata mtu anafanya kazi, ni mtu huru, anapata mshahara, unaona?
Ndio.
Kisha pia anasherehekea Pasaka. Wakati Pasaka ilikuwa inasherekewa na nani? Na Waisraeli ambao kwamba walikuwa ni nani? Ni watumwa. Sasa wewe ukisema ni mtumwa, wewe unasherehekea Pasaka, ulikuwa mtumwa katika nchi gani? Kwa hiyo unapata kwamba kuna mambo mengi ambayo yanayofanyika ambayo si hakika. Hii yote ilikuwa ni kufix kwamba watu waone kwamba kweli Yesu amekufa siku ya Pasaka, yani ilikuwa kubadilishwa. Kwa sababu kwa hiyo Pasaka ilikuwa inasherekewa ni kama vile Sheikh Ali nikija ndio alikuwa anaelezea sherehe yake ni kwamba ichinjwe mnyama, huyu mnyama mfupa isivunjwe na mambo kama hayo. Sasa wakamweka Yesu kwamba siku hiyo ati afe ili iende ati sawasawa na zile mpango yao, ionekane kama Yesu amekuja, yeye ndio Pasaka yenyewe, ndio nani, mambo kama hayo ambayo kwamba wana fix, ambayo si kweli. Wesema kwamba Yesu alichinjwa, Yesu alisulubiwa kulingana na imani yao ambayo si ya kweli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wamekuja wamefix, na hii yote ni kutokana na kupotea katika taratibu na ile mipango ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka. Hii kalenda ambayo kwamba tunafuata na ile taratibu ambayo kwamba tunafuata ni kinyume kabisa na mafundisho na mipango ya Mungu. Kwa hiyo watu wakitaka salama, wakitaka vizuri, wakitaka njia nzuri, basi wamrudie Mwenyezi Mungu, warudi katika vitabu vyake, waangalie kwamba Mungu amesema nini pale ndani. Leo tusio tunasherehekea vitu ambavyo kwamba haviko, haiexist, haina proof, na wewe unaendelea tu. Leo ukiambia mtu hamna Pasaka kama hiyo, mtu anapinga, lakini ukirudi katika vitabu utapata Pasaka kama hiyo haipo. Yesu katika uhai wake hakusherehekea kwamba ati Pasaka ni kufa na kufufuka kwake, lakini katika uhai wake alisherehekea Pasaka kwa taratibu waliokuwa wanasherehekea wana wa Israeli, ambayo ilikuwa ni kuchinja na kuchinja yenyewe, mifupa isiliwe na mambo isivunjwe na mambo kama hayo. Kwa hiyo nafikiri ndio muhimu. Pili,
Ndio.
nikisema kwamba mambo ya kubadilisha nyakati,
Ndio.
ukiangalia katika kalenda ambayo kwamba tunafuata hii ya sasa, si huita kalenda ya mshahara, unapata kwamba eti saa 6 ya usiku ndio sayari inageuka, kwamba the next day inaanzia saa 6 ya usiku.
Ndio.
Ukifuata hii kalenda ambayo kwamba ni ya Mungu ya sawa sawa, siku inaanza mwanzo, inaanza yani kama ikishafika jioni magharibi ndio sasa siku ya the next day inaanza, ambayo ndio taratibu ambayo kwamba sisi Waislamu tunafuata. Kama juzi tulikuwa Ramadhan, tulikuwa tunaangalia mwezi kwa sababu tunajua kwamba mwezi ikiwa itaonekana hii time, hiyo ni another day, automatic ishaingia Ramadhan. Juzi tumeangalia mwezi, tulipokuwa tunaangalia ilipoonekana tu mwezi hivi jioni magharibi imeonekana kwamba ni Shawwal.
Ndio.
Hiyo ndio taratibu ya kalenda ya Mungu. Na hii ni kalenda ambayo imetolewa katika leo katika ulimwengu wa Ukristo na wale rafiki zetu, imetolewa kabisa. Wao wamewekwa katika kalenda tofauti ambayo sayari inageuka saa 6 ya usiku.
Ndio.
Katika kalenda ambayo ni ya kuabudia miungu za ambazo kwamba zijulikani. Mtu kama Janus, January ilikuwa kuabudia Mungu alikuwa anaitwa Janus.
Ndio.
February ilikuwa Mungu wa kike alikuwa anaitwa Februata. Ukija kusoma kitu kama Julai ilikuwa ni mfalme alikuwa anaitwa Julio Caesar. August ni mfalme Agostino. So vitu kama hivi zinakuconfuse kia kiwango kwamba wewe unaingia katika sherehe ambayo ikuhusu na sherehe ambayo kwamba inakuhusu unawachana nayo.
Sheria ambayo inatuhusu na sheria ambayo kwamba zinatuhusu ni kama ambayo kwamba tumesherehekea juzi, ambayo kwamba ni Idi, imetajwa katika Biblia ukisoma, na vile vile kuna baadhi ya masherehe ambazo kwamba zimetajwa hapa na imetajwa katika vitabu vyetu ambavyo mtu anafaa kufuatilia, na mwezi na nyakati yake pia yanajulikana. Kwa hiyo nafikiri ni hapo tu kwamba watu tunapotea kwa kutojua nyakati na kalenda ambazo kwamba hazifai.
Ndio. Aha, kweli kabisa. Huyo amekuwa Sheikh wetu Sheikh Abbas Athman. Kumbuka tu msikilizaji, kupitia 0727444454 au 0738648881 unaweza kuuliza ujumbe ama unaweza kutuma ujumbe ama kupiga simu uulize swali lolote lile ambalo ungependa kujua kuhusiana na Pasaka ama kujifunza. Na kumbuka tu nitakuwa nikishika simu yako. Labda tukirudi kwako Sheikh Abbas Athman, je, ni sawa kusema kwamba kuna baadhi ya tuseme sio Wakristo bali Israelites ambao ni Waisraeli ambao kwa sasa wanasherehekea ile sherehe kwa usawa?
Naam.
Je, ni hakika tukisema hivyo? Labda wacha nipokee simu moja hapa, lakini inakataa. Kumbuka tu msikilizaji, nambari ni hizo jinsi nilivyozitaja, 0727444454. Je, kuna Waisraeli ambao sasa wanasherehekea na ni sawa wao kusherehekea?
Waisraeli wako wale wanasherehekea, wanaifuata Pasaka kwa taratibu ambayo kwamba iliwekwa.
Ndio.
Na inafaa ieleweke kitu kimoja kwamba hawa Waisraeli ambao kwamba wapo ama Waisraeli katika dini yao inaitwa Judaism.
Ndio.
Wajua Waisraeli wako tofauti. Kuna wale ambao ni Waislamu, kuna wengine ni Wakristo, kuna wengine hawana dini, na kuna wengine katika dini yao ya asili inaitwa Judaism.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wale ambao kwamba katika hizo dini zao za kiasili ambao ni wengi, Waisraeli wachache sana, mmoja wawili ndio wapata Mkristo, lakini wengi majority wao katika dini yao ya Judaism.
Ndio.
Wao kitu ya kwanza inafaa ieleweke, hawakumkubali Yesu,
Ndio.
walimkataa. Kwa hiyo hawawezi wakasherehekea Pasaka ati ni kufa na kufuka kwa Yesu wakati walimkataa kama si mtume.
Ndio.
Wao walimkataa Yesu moja kwa moja. Hii dini ambayo kwamba tu katika Ukristo, wajua Wakristo wengi hawajui, Waisraeli hawaikubali. Wao hata hii Agano Jipya hawaifuati, wao wanaifuata hiyo Agano la Kale.
Ndio.
Kwa hiyo hii Passover wanaisherekea na wanafuata kalenda ile ile yao kwa ile ile jina yao na kwa taratibu ambayo kwamba waliwekewa pale ndani ya Taurati. Hiyo wanaifuata mpaka leo, wanaendelea kuitekeleza. Lakini hii Pasaka ambayo kwamba Wakristo wasema leo ni ya kufa na kufufuka kwa Yesu, Waisraeli hawaifuati. Ama ya pili, ukisema kwamba kama ni sawa wao kusherehekea, nitasema hapana,
Ndio.
kwa sababu imepitwa na wakati. Ni sawasawa na kusema kwamba unafuata zile mfumo ama ajenda za alizokuja nazo Uhuru Kenyatta, haifanyi kazi.
Ndio.
Unaona eh?
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuja na dini ambayo kwamba ni ya haki, dini ambayo kwamba ni ya mwisho. Taratibu na sherehe yoyote ambayo kwamba ni ya sawa sasa kufuata na uhakika, sasa ni sherehe ambazo kwamba tumewekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Kwa hiyo kama katika taratibu zao, wao katika upotofu tu, hawako katika haki. Ile haki ambayo kwamba iko imebaki ni katika haki ya dini ya Uislamu. Sherehe ambazo kwamba zimetajwa pale na taratibu ambazo kwamba zimetajwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio za uhakika. Lakini ingine kama wanakataa kufuata Uislamu, hawana amani.
Ndio. Aha, kweli kabisa. Shukran sana Sheikh Abbas Athman kwa maelezo yako hayo. Labda Sheikh Ali Kitwanga, ungependa kuongeza kuhusiana na mada? Ndio.
Ndio nakuta hata kuna Wakristo wakati mmoja wamefunga safari ya kwenda huko Israeli.
Ndio.
Hiyo watu kuangalia sijui penye, sijui Calvary, sijui Pasaka, sijui penye alisulubiwa. Unakuta Mayahudi wanawatemea mate.
Ndio.
Kwa sababu wao wanajua, Waisraeli wanajua dini ya Mungu, wanajua manabii wa Mungu, wanajua ukweli wa dini ya Mungu. Wanapo wanaona hawa wamekuja na mambo ya kuzua, wametoa mambo imepangwa na wazungu huko na Warumi na makareda zao na miungu yao, alafu wanatuletea hapo. Unajua Muisraeli afadhali amuone Muislamu kuliko kumuona Mkristo. Lakini Wakristo hapa Kenya kwa sababu wao ni watu programmed, wao wanafikiri kuwa Israeli, Waisraeli ni wenzao ama Waisraeli ni Wakristo.
Ndio. Ndio.
Kama hao walitengeneza dini inaitwa Judaism ama Kiyahudi kama vile Sheikh Othman Abbas amesema. Wakatengeneza kitabu chao kinaitwa Talmud na wakamchukua mtu anaitwa Uzair, kwa Biblia wanamuita Ezra.
Mtu anaitwa Uzair ambaye Mungu alimuua miaka 100, akamfisha miaka 100, kisha akamfufua na akamrudisha punda wake akiwa na chakula chake hakikuharibika. Wakafanya wakamuita huyu ni mwana wa Mungu. Unaona? Kwa hivyo wale wahafadhali waona Waislamu kuliko Wakristo, hapo najua hao hii imani ambayo kwamba wanaleta Wakristo si imani imetoka kwetu, ni imani imeletwa na wazungu. Alafu kitu kingine unakuta hii mambo iko katika Agano la Kale. Kuipata kwa Agano Jipya ni ngumu kwa sababu wali modify. Kama ni mnyama wakamfananisha na Yesu, Yesu akawa wao ndio mnyama wao, wameletewa wao mnyama mtu, mara sijui mwana wa Mungu, mara Mungu, mara sijui ni sababu hata wengi wakihubiri hawajuagi tofauti ya Mungu na Yesu, wanachanganyikiwa kwa sababu ni kitu hawajasoma, na dini lazima usome. Kitu kingine kuhusu masiku, vile Sheikh Othman Abbas amesema, walikuja akatuambia siku inageuka hata saa 6 usiku, after midnight ndio inaitwa AM, sio?
Ndio.
After midnight ndio tulikuwa tunaambiwa. Unajua sasa ukizungumza kizungu amuone mzungu ama watu waone ngozi nyeupe, wanaona kabisa huu ndio familia ya Mungu.
Ndio.
PM nayo inasemaje?
Past midday.
Past midday. Oh, after saa 6 ndio inaitwa PM. After midnight. Wazungu walitubeba wana. Lakini msomaji, hebu tuangalie hata Biblia inasema siku inaanzaje.
Naam.
Hebu nisome moja. Nisome moja mstari wa ngapi? Wa 4 wa 5 hapo.
Yohana Mwanzo.
Mwanzo. Hawa wazungu walitubeba wana.
Sasa siku
Mahesabu yenyewe ya Biblia kwa masiku angalia.
nipe Biblia basi.
Inasemaje?
Kitabu cha Mwanzo 1:5 inasema hivi, kitabu cha Mwanzo. Hii yake ni mstari sio aya.
Hebu nianzie 3. Hebu anza 3.
Sawa sawa. Inasema
Tunawaambia Wakristo mngetaka kujua dini ya Mungu, kujeni kwa Waislamu ndio walimu wenu, ama muingie katika Uislamu ndio msome.
tena ni bure, hatulipishi mtu.
Kwa sababu dini ambayo kwamba unakaa bila kusoma, dini ambayo kwamba unaambiwa tu, hiyo sio dini ya imetoka kwa Mwenyezi Mungu, wala sio dini ilihubiriwa na manabii. Inasemaje 1:3?
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ndio.
Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Maliza.
Ikawa jioni, jioni ikawa asubuhi.
Ikawa siku, si unaona?
Siku moja,
Hata Biblia yenyewe wanaanza kuhesabu siku jioni. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, wanajua hiyo ni siku moja.
siku moja.
Na tunakuta Waislamu tunaangalia mwezi kama vile Sheikh Abbas amesema, tukisha swali salatul maghrib hivi tunajua hiyo siku imeisha na tumeingia siku nyingine. Kwa hivyo jambo lolote ambalo kwamba linafanyika ni jambo ambalo kwamba liko na ushahidi, lakini ndugu zetu wanafanya mambo ya kuambiwa na mambo ya kupangiwa na mambo ya ambayo hayako. Na tukimaliza kabisa, sababu naona hakuna watu wanapiga simu, naona time imeenda kabisa. Hebu nisomee Yohana 6:4.
6:4 kitabu ni Yohana.
Tumalize hii maneno. Hii mambo ya Pasaka.
Watapiga tu simu saa hizi bado hawajajua kama tumerudi.
Si wanasikia.
Next week wataanza changamka.
Kuna watu pia najua wamefunga sita tu Shawwal, wengine ndo wanamalizia kesho
Watu wa kushawali.
Wengine wanamalizia kesho ndio.
hivyo. Ibada pia zinakolea alhamdulillah, lakini ndio hivyo tumerudi. Sasa hivi watapewa habari na majirani kwamba tumerudi.
Kabisa. Inshallah.
Inshallah.
Kwa hivyo watakuwa
Inshallah, inshallah. Lakini kumbuka tu msikilizaji, bado muda upo wa kuuliza maswali kupitia 0727444454 au 0738648881.
Na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula?
Ndio.
Na hilo alilinena ili kumjaribu.
Unaona tunaambiwa na Pasaka sikukuu ya Wayahudi.
Ya Wayahudi.
Wayahudi.
Basi Pasaka iliyoko kwa maandiko ni sikukuu ya Wayahudi. Hii yenu wa Kristo, Mkristo yote ambaye kwamba anasikiliza, hebu tupigeni simu mtuambie, nyinyi mmekosea, yetu imeandikwa pahali fulani. Pasaka yetu hatuliwi mwezi wa kwanza tarehe 14 ama usiku, sisi tunasherehekea kuuza kufa na kufuka, imeandikwa pahali fulani, kwa sababu iliyoko kwa maandiko Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu, na Yesu yuko hai, na Yesu akaila Pasaka kwa sababu ilikuwa ni sikukuu ya nani? Ya Wayahudi. Kama vile Kenya tukisherehekea siku ya Jamhuri Day ama siku ya Moi Day, Tanzania na sana Uganda wanasherehekea?
Hapana.
Hiyo si ni Kenya peke yake? Sasa ndio iko hivyo. Pasaka ilikuwa ni sikukuu ya Wayahudi kukumbuka vile walitolewa usiku Misri na Mwenyezi Mungu. Period. Hakuna la ziada. Naona ni kama kuna simu.
Wacha tuchukue simu hapa. IQRAFM, halo.
Mimi naitwa Anton Ndolo kutoka huku Mwala.
Naam, naam, karibu sana Ntondolo.
Hata kuna siku nilikuwa naonyesha watu hii mambo ya Katoliki.
Ndio.
Ukisoma Yeremia 10 unaona wanaenda kukata miti wanabeba.
Ndio.
Wanajifanya ati Yesu anaenda kuoa na wanabeba mti, wakati wa kurudiwa wanapotea yule ambaye atasulubiwa. Yeremia 10, hata hiyo soma utapata hiyo. Mimi naangalia dini bwana, tunaenda kinyume.
10 kuanzia ngapi?
Ndio.
Ambayo inasema hivi.
Mimi nitafunuliwa hadi nitarudi kwenu bwana.
Aha, sawa kabisa.
Asante sana.
Shukran sana Anthony Ndolo. Aha, kumbuka tu maoni yako hapa yanakuwa na uzito. Kwa hivyo msomaji, tuangalilie Yeremia 10 kunani huko, manake anajaribu
Naam.
Kuna ile wanasema ati Yesu akiingia Yerusalemu alibeba sijui mitende,
tukueleza. Na alafu watu wameanza kuharibu miti.
na huku Kenya hakuna mitende. Sijui wanaendaga wanakata majani lakini wallahi mimi nashukuru Mungu alito. Na unajua hiyo matawi wanauziwa.
Ndio.
Nafikiri kama sio hii Jumapili kuna watu watatengeneza pesa sana na hiyo majani na wananunua.
Na si atende.
Labda watuambie kama inatokaga kwenye mitende iko, sababu wale ilikuwa ni miti ya mitende. Hii yao sijui wanatoaga wapi. Ni majani, kuna miti ingine na miaka kwa mto mto pale kuna maji maji. Ndio wanakata, unakuta pale wanauza na watu wananunua, sijui ati siku ya mitende unakuja imewekwa kwa gari, huyu ameweka, huyu amebeba. Imani ya kubandikizwa. Wakristo someni, Wakristo wacheni kuchukulia mambo ya mbele mbele kuna kazi. Mbele mbele kuna kazi, mtakuta wewe ulifuata dini ambayo kwamba haikuwa duniani, ulifuata mambo ambayo kwamba hayakuwa. Hebu hiyo nini ndugu yetu, unaona pia kuna simu nyingine.
Wacha tupokee simu hapa alafu
Tena ni Anton, nataka hiyo ni Yeremia 10, sio New Testament ya.
ndio.
Kuanzia mstari wa kwanza kuteremka hivi utapata wanakata miti kwa kichaka wanaanza kubeba.
Ndio.
Asante bwana. Sio New Testament.
Yeye dini gani huyu ndugu yetu Ndolo yeye?
Ndolo ametoweka.
Amekata.
Ametoweka, lakini anasema anatofautiana na mambo kadha wa kadha, lakini ndio tumeweka kipindi hiki kwa ajili ya watu kama hawa ili iweze kuwanufaisha mwanzo hadi mwisho. Na hiyo swala la watu kumaliza misitu.
Kiumia kia matende makindu metaga mahia sijui inaitwaje. Lo.
Haya, Yeremia 4:10, enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno awaambialo Bwana. Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa.
Amesema 10 kuanzia 1.
Ndio hapo nimeanza moja.
10.
Bwana asema hivi, hii ni amri Mungu anatoa. Msijifunze. Waisraeli wanaambiwa msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo.
Ndio.
Maana desturi za watu hao ni ubatili.
Ndio.
Maana mtu mmoja hukata mti mwituni, kazi ya mikono ya ufundi na shoka.
Aha, kweli kabisa. Na pia hapa kupitia ujumbe anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba mrudie maandiko ya Luka na Yohana. Rajab kutoka Lukenya. Kuna maandiko mmetoa ya Luka na John.
2:41
Well, kuna andiko Shakabasi ametoa penye
Aha, sasa ndio.
ambayo inasema hivi,
unaonaga wanasafiri kwenda Yerusalemu kile kikiambia Pasaka.
basi wazee wake huenda, hiyo ni 2:41,
Ni andiko lipi hapo? 2:41.
Luka 2:41.
Luka 2:41.
Ndio.
Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka, every year, wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Ndio.
Na alipopata umri wake miaka 12 hivi, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Ndio.
Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari.
Ndio. Aha, sawa kabisa. Acha tupokee simu nyingine hapa IQRAFM. Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kwenye kipindi cha Risala.
Huyo ni Rizman kutoka Ruiru.
Naam, kutoka Ruiru, karibu sana.
Sasa mimi nilikuwa na swali, actually mimi ni Mkristo.
Ndio, ndio.
Sasa nilikuwa na swali, hii debate imekuwa na about calendar. Sasa nilikuwa nauliza Muhammad, ile wakati Muhammad alikuja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikuja,
Ndio.
kulikuwa na kalenda yenye Ilikuwa ndo ama alikuja na kalenda yake.
Aha. Ndio, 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 ndio.
Sasa dini ya Kiislamu ikianza
Aha.
ndo mseme like mwezi wenu wa kwanza ni Muharram, si ndio?
Ndio.
Alikaa akasema saa kutoka hapa hadi in some few days hiyo mwezi itaitwa Muharram, ama kulikuwa na yenye alikuwa nayo already, like kucompare like kalenda ilianza aje?
Ah.
Ndo swali yangu
Aha. Sawa kabisa, shukran sana.
kwa Waislamu, kalenda ilianza aje?
Haya, sawa kabisa. Ndio, ndio.
Alafu nilikuwa na mimi ni Mkristo eh?
Ndio.
Mambo ya Passover ina kuna ishkish kidogo, lakini
Ndio.
kitu watu wanafanyaga Passover ile ya Waisraeli na Passover ya Yesu, kitu sahii inatumika ni ile itakuwa meaning utapata meaning ya Passover ya Waisraeli ilikuwa ni ile kukombolewa, ile salvation, ndio?
Ndio. Ndio. Mhm, mhm.
But sasa hii Passover ya Yesu
Ndio.
inasemwa ni salvation sasa ya ulimwengu ukiwa yote.
Aha.
But hiyo ndio relation yenye iko between Passover ya Waisraeli na Passover ya Yesu.
Aha.
Zote mbili zilikuwa zinafaa kumaanisha ni salvation, zote ni salvation.
No. Mhm.
Na ni hayo tu.
Haya, shukran sana, shukran sana. Nadhani Sheikh Abbas umempata, naweza sema his way of thought ama jinsi anavyojua kwamba ameambiwa salvation ama ile jinsi ilivyotangulia kupambanua kwamba ilikuwa ni Waisraeli wanaokolewa.
Naam.
Sasa wao wanasema wanasherehekea kwa sababu ni salvation ya Yesu. Na kwanza kabisa ni hili swala la kalenda ambalo ameuliza, je, wakati mtume akija, wakati wa mtume kuzaliwa, wakati wa Makureish, wakati wa zamani walikuwa wanatumia kalenda gani?
Sawa, nafikiri swali nzuri nako na maswali mawili.
Ndio.
Swali la kwanza, je, hiyo kalenda ambayo kwamba Uislamu wanatumia ilikuwapo? Muhammad ndo kaanzisha ama ilikuwepo? Jibu ni ilikuwepo.
Ndio.
Maana siku za Mungu ni zile zile, kalenda ni ile ile.
Mhm.
Hiyo kalenda ilikuwepo na kwa mpangilio huo huo, na imekuwa tangu zamani za kale.
Ndio. Mhm.
Na nielezee tu historia fupi ili kidogo kumfungua akili na wale ambao kwamba wanatusikiliza kutoka hapa IQRAFM 95.0.
Ndio.
Ni kwamba tukiangalia katika msimu wa Hija wakati wa mtume hata hajapatiwa utume, Hija ilikuwa inaendelea kwa mwezi ule ule.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Mwezi ule ule ilikuwa ikifika msimu huu inajulikana huu ni msimu wa Hija.
Ndio.
Unaona?
Mhm.
Na Waarabu kutoka kona zote za ulimwengu walikuwa wanaenda kufanya hija katika mwezi huo huo wa Dhulhijja.
Ndio.
Na hiyo hija yenyewe haikuanza na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Hija imeanza na Nabii Ibrahim alayhi salam.
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu ndo alimpatia amri Nabii Ibrahim alayhi salam. Akamwambia kwamba awatangazie watu habari za hija. Na Nabii Ibrahim akaenda kuwatangazia watu habari za hija. Na kuanzia wakati wa Nabii Ibrahim alipokuwa anawatangazia watu habari za hija, watu mwezi huo huo miaka yote walikuwa wanaenda wakifanya hija.
Ndio.
Wametulia pale Maka. Wajua Arabu alhamdulillah ni watu ambao kwamba wana preserve ile culture yao.
Ndio.
Walikuwa wakati Ibrahim akitangaza Nabii Suleimani yuko, Nabii Ismaili yuko hai, walikaa katika ile sehemu ambapo kwamba umewekewa, na kila mwaka ikifika mwezi wa hija wanaenda.
Mhm.
Na imeendelea hivyo mpaka wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nabii Muhammad hajapata utume tayari Waarabu walikuwa wanajua zile miezi ambazo kwamba ni mitukufu.
Mhm.
Ilikuwa ni watu walikuwa wanapenda vita.
Ndio.
Ikifika hizo miezi ambazo kwamba ni mitukufu minne, wao walikuwa wapiganangi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kalenda ilikuwa, na si kwamba imekuja na yeye, hapana, iko tangu wakati wa Nabii Ibrahim.
Ndio.
Hebu nisomee Qur'ani 22:27. Iko tu tangu kitambo. Naye mtume alipokuja akasimama siku moja katikati ya masahaba akawaambia kwamba hii ni mwezi gani kulingana na kalenda.
Ndio.
Wakasema mwezi huu ni mwezi fulani.
Ndio.
Akasema basi, na hiyo mwezi ibaki hivyo hivyo. Kwa hiyo yeye zile miezi ambazo kwamba alizipata aliconfirm kwamba ibaki hivyo kwa majina hayo hayo na endelee hivyo vile vile. Na zile taratibu ambazo kwamba zilikuwa zinafanyikana katika mwezi hizo zilikuwa ziliendelea vile vile. Kwa hiyo si kwamba alikuja naye Nabii Muhammad. Nabii Muhammad alipata hiyo kalenda ikiwapo na yeye akaendeleza. Na hiyo kalenda iko tangu zamani za kale, na udhibitisho ni kwamba hata tangu wakati wa Nabii Ibrahim Mwenyezi Mungu ambaye watangazie watu habari za hija, na watu wakawa wanaenda, akaenda kuwatangazia watu habari za hija, na watu ikifika mwezi wa hija walikuwa wanaenda wanafanya hija yao. Wakati wa Ibrahim na Nabii Muhammad ni miaka nyingi, karibu tofauti ya zaidi ya miaka 4000. Kwa hiyo kalenda hiyo ilikuwepo. Nisomee 22:27.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Nakumbuka tulipomkalisha Ibrahim mahali penye ile nyumba takatifu na tukamwambia usinishirikishe na chochote.
22:27.
Na tukamwambia utangaze kwa watu habari za hija.
Mungu alimwambia Nabii Ibrahim, watangazie watu habari za hija, sawa?
Watakujia wengine kwa miguu na wengine juu ya kila mnyama aliyekonda kwa machofu ya njiani, wakija kutoka katika kila njia ya mbali.
Ndio. Naam. Ndio. Unaona, wote walikuwa wanakuja katika kutoka kila mahali na walikuwa wanaenda wanafanya hija zao wapi? Pale katika ile Al-Kaaba. Na ndio unaona wakati walipokuwa kina Walid bin Mughira wanakuja kumpangia mtume, wakitaka kuleta siasa kwamba si mtume wa kweli, walitime karibu hiyo mwezi wa hija, ili waambie watu kwamba walijua watu wote watakuja kukutana hapa ni wakati wa hija, tuwaambie watu kwamba Muhammad si mtume wa kweli.
Kweli. Haya, shukran sana. Shikilia hapo niweze tu kupokea simu. Iqra FM, halo.
Umejibiwa tena, umejibiwa ama hujajibiwa? Nabii Ibrahim ya hata mbele ya Yesu mbele imejibiwa vizuri sana mbele ya Nabii Musa.
Ndio.
Sasa imejibiwa vizuri kama inatosheka. Nafikiri mashehe iko kwa studio wale wa mchezo wale iko na masomo sana. Hata ukiuliza swali nzuri sana kama umejibiwa ama hujajibiwa, labda yeye tena uulize swali lingine. Shukran.
Shukran sana mzee Abdi kwa maoni yako hayo hapa kupitia ujumbe. Anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam. Anasema wanakata miti ya mikindu sio miti ya mitende. Wanafaa kukata miti ya mitende lakini wanakata miti ya mikindu.
Wanaitaka Jumapili ya Makindu. Ndio hiyo jana nilikuwa naitafuta. Jumapili ya lakini kule walikata, ndio unakuta yani wanafanyaga opposite na vile kule kulikuwa kunafanywa.
Aha, labda Shekhe, swali la pili la huyu msikilizaji kutoka maeneo ya Ruiru.
Na kuna yule alikuwa amesema atajue Luka na Yohana.
Aya.
Alitajiwa mbili.
Tataja, acha kwanza nimalize.
6:4.
Haya, sawa.
Naam.
Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja katika Qur'an katika sura ya 9 nafikiri aya ya 35 ama sura ya 9 ya 100 kwamba miezi mbele yake ni miezi 12.
Ndio.
Kwa nini alitaja hivyo? Ni kwa sababu Waarabu walikuwa wanajua hizo miezi kwa majina yale yale. Ikifika zile miezi ambazo kwamba ni takatifu, ambazo kwamba si ya kupigana, walikuwa na tabia wengine ya kuongeza ongeza masiku na kuongeza hata mwaka, wanaongeza wanasema utakuwa na kama miezi 2 ama nini, ili kwamba inapita hata zile miezi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Kwa hiyo mwezi zilikuwapo na Waarabu walijua na walikuwa wanatekeleza na walikuwa wanazifuata kwa habari ambayo kwamba iko. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja akapata iko hivyo hivyo, na yeye akawauliza na akaconfirm kwamba hizo mwezi ziko sawa na ziendelee hivyo. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza. Pili, akauliza akasema kwamba yani akataka kujua kwamba ile Pasaka iliyokuwa inafanywa zamani na Pasaka ambayo kwamba inafanywa sasa kama yote ni ya salvation, si kweli.
Ndio. Ndio.
Pasaka ilikuwa inafanywa zamani, ukisoma 16:1 Kutoka, hiyo ni ya ukumbusho kwamba hawa walikuwa ni nani? Ni watumwa katika nchi ya Misri. Kwa hiyo wakaambiwa waishike hiyo Pasaka. Kwa hiyo 16:1 Taurati inaonyesha kwamba Pasaka ya zamani ilikuwa ni ya ukumbusho, wao walikuwa wanatumwa katika nchi ya Misri.
Aha, basi utaniruhusu.
Hii Pasaka ya pili ya salvation hii ni yao.
Haya basi utaniruhusu nipokee simu. Iqra FM, halo.
Salamu alaikum Ikra.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Abu Huraira Githua kutoka Kiambu.
Naam, karibu sana Abu Huraira Githua.
Mimi napongeza kipindi,
Shukran sana.
alafu namwambia aliyetonga
Ndio.
hii miti ya mikindo
Ndio.
ndio wanachomaga siku ya Ash Wednesday, wanapaka mtu kwa uso msalaba. Sasa hata hii wiki alikuwa anauliza inaitwa Holy Thursday.
Ndio.
Saa ile wanasema Yesu amekufa, unajua hii unajua kwa baba yangu alikuwa father Sasa unaona hii Holy Family Basilica,
Ndio.
huko nilikuwa naingia, baba yangu anafanya ibada huko, huyu ni fada,
Ndio.
na hata mama yangu aliponea chupuchupu awe sister, lakini naye Mungu akanionea huruma,
Ndio.
nikaona nuru ya Uislamu. Alafu namwambia Anthony Ndolo
Ndio.
ameona nuru ya
Ameweza kukatika hapo, kumradhi sana Abubakar Githua.
Abu Huraira.
Naam, Abu Huraira.
Haya.
Inaitwa Abu Huraira Githua. Naam, naam.
Mashabiki wetu hao.
Kwa hiyo nafikiri nilikuwa nasema kwa kufuatia kwamba ile ya zamani ilikuwa ni ukumbusho kwamba walikuwa ni watumwa.
Ndio.
Hii ya salvation, kwanza wanasema kwamba kufa na kufufuka kwa Yesu ni salvation, amekuja kuokoa.
Ndio.
Nataka ifahamike hivi, Mungu hakusema maneno hayo wala Yesu mwenyewe hakusema maneno hayo.
Ndio. Ndio.
Maneno hayo yalikuja kusemwa baada Bwana Yesu ametoka miaka 14 na mtu tofauti kabisa alikuwa anaitwa Paulo, kwamba kufa na kufufuka kwa Yesu ni salvation. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kwamba ilikuja kubandikwa. Kwa hiyo huyu bwana ambaye kwamba alikuwa anasema ni salvation, yeye hakufuata maneno ya Mungu wala hakufuata ya Yesu, amefuata maneno ya Paul ambaye si maneno ya kweli. Kwa hiyo na Yesu mwenyewe alisema hawezi fuata maneno ya wanadamu. Kwa hiyo ile Pasaka ambayo kwamba ilikuwa sahihi ni ile ya zamani ambayo ilikuwa ni ukumbusho, sio salvation. Na ya pili ambayo kwamba sio salvation pia sio maneno ya Mungu wala ya Yesu, ni maneno ambayo kwamba imepachikwa pale na Paulo. Kuna aya ambayo nitaomba kidogo, nitaomba uniruhusu pia kabla tutamatishe, naomba mwalimu anisomee. Nilikuwa naitafuta nimeipata. Nisome Qur'an 9:36 kwa hiyo mwezi, alafu nisomee ufafanuzi wake, alafu basi tutamatishe ili kuongeza uzito kidogo.
Bismillahirrahmanirrahim.
9:36.
Idadi ya mwezi ya mwaka mmoja mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 katika ilmu ya Mwenyezi Mungu
Kwanza Qur'an imeweka wazi idadi ya miezi ni 12 katika elimu ya Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajua miezi ni 12. Twende.
mwenyewe tangu siku alipoumba mbingu na ardhi.
Tangu alipoumba hiyo mbingu na ardhi miezi imebaki 12, haijawahi zidi, haijawahi pungua, sawa?
Katika hiyo imo minne iliyo mitukufu kabisa, nayo ni Rajab, mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne.
Basi kwa hiyo tunaambiwa katika hiyo iko 4 mitukufu kabisa ambayo ndizo zilizotajwa. Sasa nenda pale katika mfafanuzi wake katika 37 tuifafanue vizuri tumalize.
Kuna miezi mingine mitukufu zaidi kama hii minne na Ramadhani.
Ndio.
Basi inataka mtu ajitahidi zaidi miezi hii kufanya mema na kuacha mabaya.
Twende.
Nabii Ibrahim na Nabii Ismail
Unaona nilipoanza Nabii Ibrahim na Nabii Ismail, sawa?
waliwafundisha Waarabu kuiheshimu sana sana miezi minne hii.
Unaona tangu wakati wa Nabii Ibrahim wamefundishwa kuheshimu zile miezi minne mitukufu.
Ndio.
Yote wamewafundisha tangu wakati wa Nabii Ibrahim. Bi maana kwamba kalenda ambayo kwamba tunaitumia leo alitumia Nabii Muhammad pia ndio alitumia Nabii Ibrahim. Endelea.
Allahu Akbar. Mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na Rajab.
Unaona, na Rajab tangu wakati wa Nabii Ibrahim amewafundisha waheshimu sana Rajab. Twende.
Wasifanye jambo lolote baya, hasa kupigana.
Ndio.
Lakini karne nyingi zilipopita walionea uzito sharti hii ya kutopigana.
Ndio. Unaona hiyo sharti waliowekewa tangu wakati wa Nabii Ibrahim wakaona uzito, sawa?
Basi wakaanza kufanya ujanja, kuikimbia kimbia, wakaanza kuiongeza miezi ya mwaka.
Ndio. Unaona wakaanza kuongeza miezi ya miaka. Sasa badala ya miezi 12 ongeza 13, 14, twende.
Badala ya kuwa mwaka mmoja miezi 12, wakaifanya miezi 13 au zaidi, ili ikawie kufika ile miezi minne inayokatazwa kupiganiwa.
Ndio. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo Waarabu walikaa chini wakajitengezea. Wanaona kwamba sisi kupigana hapana, hii isifike. Wenyewe akawa wanakaa na walimu wao na nani wao wanajiongezea. Lakini tunaona tangu wakati wa Nabii Ibrahim walikuwa wanaifuata kalenda hiyo, wala si Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja naye.
Mashaallah.
Nafikiri ni hayo tu.
Mashaallah.
Shukran sana mashekhe wetu kwa kuweza kufika siku ya leo kwa kipindi cha Risala. Na ikiwa imekatika dakika moja baada ya saa 4, niruhusuni wasikilizaji na pia mashekhe wetu niweze kukomeshea kipindi cha siku ya leo hapo. Tutakuwa tukiendelea Ijumaa ijayo muda, wakati na wasaa kama walio. Labda Sheikh Ali ungependa kuongezea kitu?
Nimekumbuka nilikuwa kipindi yetu ya Kikuyu, Kikuyu Hour.
Ndio.
Ilikuwa ni sauti ya dada yetu Ukta Aisha Wangali Wekwe, lakini mwenye aliambiwa weke akagafirika.
Sasa nikapiga simu nikaambiwa itawekwa sasa hivi kwa hii kiisha ya risala saa 4 ndio wenye wanapenda kusikiliza wanaoelewa lugha ya Kikuyu wasikilize hiyo Kikuyu au kuanzia saa hii itakuwa ni sauti ya dada yetu Dr.
Ndio. Watapata mawaidha.
Aisha Wangari inshallah wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimekuwa Abdulhamid Suleiman, hadi wakati mwingine, kuwa na usiku mwema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Kutoka chumba cha habari cha Iqra 95.0 FM Nairobi, hii ni Dira ya Siku.
Miongoni mwa tuliokuandalia katika taarifa za siku ya leo ni kuwa Muturi amhusisha Rais Ruto na vitendo vya ufisadi vya mabilioni ya pesa, huku Ruto atoa sababu ya Inspekta Jenerali wa polisi kuhudhuria mkutano wa kisiasa.